Wa ndoa ya msanii Jacqueline Wolper aliyofunga na Rich Mitindo hivi karibuni unakatwa. Ijumaa lina nyeti za ndani kabisa. Lengo, kwa mujibu wa chanzo cha karibu na Wolper, ni kuhakikisha ndoa hiyo inavunjika, huku wahusika wa harakati ni wanguoni mwake msanii huyo. Imeelezwa kuwa, na nukuu, kwanza walipanga kuweka wazi pingamizi kanisani ili ndoa isifungwe na ikashindikana. Sasa hivi wamegeukia ufitini, chanzo chetu kilisema. Wolper alipotafutwa na Ijumaa kwa njia ya simu ili kuzungumzia mpango wa mahasidi kuvunja ndoa yake, alijibu kwa message ya WhatsApp na nukuu, nimemwachia Mungu, nimejifunza, tumejifunza wote, mimi na mume wangu. Ijumaa lilipomchimba juu ya fitna zinazotumiwa na wale wanaoitwa wabaya wa Wolper katika ndoa yake isambaratishwe, lilibaini kuwepo kwa mazito yasiyoandikika. Lakini kwa mnyambuo wa kawaida ambao Ijumaa limeunasa unahusu maisha ya zamani ya msanii huyo kabla hajaingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na Rich na baadaye kufunga naye ndoa. Jitihada za kumpata Rich ambaye ndiye mpokea taarifa za ufitini ziligonga mwamba, lakini rafiki yake wa karibu alisema, na nukuu, Rich anaelewa hakuna ndoa inayoishi peponi, wote wamo duniani ambapo kuna fitna na kuombeana mabaya. Yeye anachojali ni maisha, kazi yake na anafurahia kuona watoto wake wanapata malezi ya wazazi wote wawili. Rich na Wolper wamebahatika kupata watoto wawili hadi hivi sasa. Chanzo chengine cha kutoka kwenye familia ya Wolper kililiambia Ijumaa kuwa baada ya kutokea kwa dhoruba iliyotishia uhai wa ndoa, wawili hao walikubaliana kujitenga na marafiki ama maadui waliokuwa nao zamani.